Tupo na ndugu zetu hapa ambayo tunaona mbele. Hakika hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Hii ni Fox TV. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea. Hapa tunaona kuna kaka hapa ambaye amependeza na dada yetu hapo mashallah. Sasa kuna mgogoro kidogo ambao tumesikia katika familia hii, tukasema tunataka hatujue kulikoni. Sasa kaka mtu hapa akasema, bwana, mimi lazima niongee, watu wapate elimu kwamba kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwamba sio kizuri katika jamii zetu za Kiafrika, na sisi tumezoea hivi vitu ni kawaida kutokea. Kwa nini hii familia imekuwa hivi? Watatuambia naitwa nani na ilikuwaje? Ni bwana harusi na bibi harusi hapa tunaona mbele, lakini bado hawajafunga ndoa yoyote kwa sababu haijakamilika ndoa yao. Kwa nini haijakamilika? Basi tupate kuwasikiliza na kujua. Bwana kaka, habari?
Salama tu, kwema.
Kwema. Tungependa kufahamu unaitwa nani? Mimi nimekufahamu na tumefahamu unaitwa nani, lakini watu wanaokusikiliza hapa na wanaokutazama hawajafahamu. Tunataka tufahamu.
Kwa jina langu naitwa Saidi. Ehe, hiyo ndo jina langu kabisa, Saidi Shabani. Yeah,
Okay, sasa bwana Saidi, tunataka tufahamu na mke wako mtarajiwa?
naitwa Bi Farida. Yeah.
Sawa, tunataka tufahamu kwa kile tulikosikia kuhusiana na hapa mpaka Iringa tumefika kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, kuna kama mtafaruko, kutokuelewana. Kipi labda unaweza ukatujuza?
Mtafaruku yuko hapa, hawataki nimchukue mke wangu kwa sababu sijamaliza mahari ya kiasi 70.
Ndio mkeo.
Eh? Ya, sawa basi.
Hawataki umchukue
Kwa hiyo hapo ni mke wangu au ni nani? Niseme nini? Kusema ni mke wangu bado sijafunga ndoa, si ndio? Hapo turekebishe hapo, niseme nani sasa?
mpenzi wako.
Ni mpenzi wangu. Kwa hiyo wamegoma kumchukua mpenzi wangu, sijamaliza hela kiasi 70,000. Yeah.
Na kwa nini hujamaliza kiasi hicho cha 70,000 na kutaka kumchukua mke, na mpaka sasa hivi unashindwa kweli kulipa hiyo 70,000 na familia mzima, au na nyie tu mmeweka mkazo kwa sababu mna sababu zenu?
Unajua ndugu mtangazaji, hii inatokeaga katika harusi nyingi, kwa sababu ukishatoa hela baadhi, kwa hiyo ukija hela nyingine hauna, unaweza kukabidhiwa mke ukaondoka naye ukamlipa huko, ama siku nyingine utamlipa hela yake. Ya iko hivyo.
Yaani hebu tuelewe kidogo, maana naona mtafaruko kidogo, watu wanaongea hapa nyumbani. Hebu turudie kidogo, maana kama tujasikia.
Yaani kwamba ndugu mtangazaji, mimi nimeshangazwa na hili kwa sababu hili jambo ni la kawaida sana, yaani mahali kumalizia mshaoana nyumbani mnaweza kumaliziana, lakini hapo wamegoma kabisa nisimchukue mke wangu. Sijajua nini sababu hiyo hiyo, ama 70,000 tu, sijajua, kwa sababu hivi vitu vinatokea katika jamii, sio mimi wa kwanza. Kwa hiyo wangekubali tu wanigee mke wangu, mimi niondoke, nitamlipa katika nini nyumbani. Inakubalika. 70,000 nini, sinaweza kumlipia huko huko.
Uliahidi mwenyewe utaleta, hujaleta. Maana kwa hivyo. Lakini ustaarabu haraka. Ustaarabu haraka kitu gani? Sasa hivi watoto wenu mumpe. Kuna polisi.
Jamani, tunaomba kidogo basi, mtaongea.
Unazungua nini?
Mtaongea. Jamani, samanini basi kidogo basi, tusikilizane basi. Mtaongea wote, wote mtaongea. Wote mtaongea. Mtaongea basi mama mtu tu. Mama mtu. Haya. Sawa basi. Jamani, tunaomba tusikilizane basi kidogo. Tupate maoni, wote mtaongea.
Unasikiliza mtangazaji endelee.
Sawa. Hebu kwamba unasema ni kawaida kwamba watu wanaoa hawajamaliza mahari, lakini baadaye mnamalizana wenyewe huko nyumbani. Labda tumsikilize binti. Unahisi huyu mpenzi wako yuko na wewe bega kwa bega?
Mimi mpenzi wangu yuko na mimi bega kwa bega kabisa, kwa sababu kama amechagua kuolewa na mimi 70,000 tu, kwa nini nisimchukue nikamlipia huko nyumbani? Na nadhani yuko tayari kabisa. Basi tu vitu vingine vinatokea tokea, labda muulize mwenyewe. Mimi na imani nitaondoka naye kwa siku ya leo. Nitaondoka naye kabisa, hali halisi inaonekana kabisa. Yeah.
Sawa. Bibi harusi mtarajiwa, Anasema kabisa mume wako kwamba anakupenda na anajua kabisa, na mpaka mtu anaamua kukuoa na maana anakupenda, anataka kuweke ndani muanzishe familia. Kwa hiki ambacho kinaendelea, wazazi wako kukataa ndoa kufanyika kwa sababu ya mahari haijaisha. Kwako wewe binti ambao ulichagua, nani aliyochagua mahari kwanza? Na mahari ilikuwa ina maana 500,000 ulisema, umelipa 430,000, bado 70. Sasa tunataka tufahamu kwa hiki ambacho ina maana mahari ulichagua wewe? Taja wewe.
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu. Kwanza atengue hiyo kauli yake kusema mimi ni mke, kwa sababu mke ni yule ambao uliokunja goti na ukakubali. Kwa hiyo sisi bado hatujafunga ndoa. Unaona, mimi ni mchumba. Sawa. Sawa, kuhusu mahali tulikubaliana na kima tulichokubaliana haikufikia hii ambayo ulikuwa umefikia. Aliomba, nilitaja mahali, nilikuwa nimetaja 700,000. Baada ya hapo akaniomba. Baada ya kuniomba akaniambia tukakubaliana 500,000. Katika 500,000 akatoa 430,000. Akaniambia nitakapokuja kuoa nitamalizia hiyo 70,000. Ila mimi ninachokiona, yani alichokifanya hapa amekosea. Yani yeye ilibidi awe mpole, yani kuwasikiliza wazee wanachokitaka. Au alivyoona mambo hayajawa sawa, angetoa taarifa mapema. Unaona? Kwa hiyo wazee unajua wameandaa vitu. Watu wamekula. Mwingine unakuta zile hela zilitoka kwa muda, sio hazijatoka leo, zimefanyika matumizi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameandaa kitu anajua kuna kitu ambacho kinachokuja naweza nikafanyeje nikamalizia. Unaona? Sawa. Mahali huwa wanasema sio ya wazazi, ni ya kwangu mimi. Mimi pia nina vitu vyangu. Unaona? Kwa hiyo yeye angeniambia mapema, mimi ningejua naongea vipi na wazazi wangu, tunalifanyaje hili. Yeye akaficha. Na sheria ukiahidi unatakiwa utekeleze. Kwa hiyo yeye ahadi yake hajaitekeleza. Kwa hiyo hicho anachokisema hapa kusema eti tutaondoka wote, hiyo itakuwa ngumu.
Hatari sana jamani. Wamama, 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 wamama tulieni, wamama tulieni. Hatari sana ndugu zangu. Jamani tulieni basi, tulieni basi wamama, tulieni. Tulieni basi. Haya. Sikia basi, basi wamama, wamama tulieni basi, tulieni basi, tuendelee. Tulieni. Sawa, sawa. Sawa. Jamani tulieni. Tulieni basi, tulieni, tulieni basi, tulieni. Tulieni. Tulieni basi. Haya basi, haya basi. Sawa. Basi tunaendelea, tunaona mgogoro unakuwa mkubwa sana. Sawa. Basi bibi harusi mtarajiwa amesema kabisa hawezi kuondoka kwa sababu ya hicho kitu. Bwana, kama una shilingi 70,000 hiyo, bwana malizia ili utoke na mke, kwa sababu msimamo ndo kama hivyo unavyoona.
Ndugu mtangazaji, kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama mkwe atumie basi ustaarabu. Unajua hivi vitu vya ustaarabu. Sawa? Asiwe kama yani asiwe kama hajielewi mama mkwe. Kwa sababu hivi vitu vya kawaida hapa duniani. Una hela au unayo hela unaomba. Sasa mimi kama ninayo 70,000 tu hapa, huyu anaenda kula nini huko nyumbani? Si bora 70,000 tukale huko, nikamlipa huko huko. Kwa nini asinigee huyu mke mimi nikaondoka naye?
Ina maana 70,000 unayo, unategemea ukale huko.
Tunasumbuana. Hata kama ninayo siwezi, kwa sababu hii sio kitu kizuri mtangazaji. Hiki 70 tu mtu anashindwa kumgea mtu mke. Inakuwa kwa vipi? Sasa kama nimeahidi mpaka tukoseane mamkwe, mpaka nikuvunjia heshima. Kwani mimi na huyu tushakubaliana ndugu mtangazaji, tumekubaliana mimi na huyu binti. Tumekubaliana kabisa kama mimi ndio hivyo, lakini mbona anashindwa kunielewa? Ina maana safari mpaka huku nimefunga kwa 70,000 usinigee mke, mimi nirudi kule huku. Kama hawataki basi wanilipe langu. Wanilipe langu mimi niondoke. Huo sio binadamu ndugu mtangazaji. Kiislamu inaswi kumlipa mwanamke nyumbani. Kwa nini unataka kunifanyia hivi mpaka naonekana sina adabu?
Ulilelewa
Unaona sasa? Unaona sasa? Yule mama yani anataka niongee vitu vibovu hapo ili ni sawa, mimi nanyamaza, mimi sisemi kitu.
Ongea.
Mimi sisemi kitu kwa sababu unataka nikukosee ili mradi upate haki.
Nikosee kwa wewe wa kwanza kukosea. Mama hana adabu. Ongea chochote kuongea mimi ni kwa
Sawa jamani, mama mtu mtamsikia atazungumza. Jamani, mama utazungumza, mama utazungumza, tulia, tulia mama mkwe, tulia, kuwa na subira, tutakuhoji, utaongea kila kitu. Sawa. Haya, nadhani umemsikia kwamba ana nia dhati kabisa mwanaume wako ambaye anataka kukuoa, kwamba muende nyumbani mkaanzishe familia yenye upendo. Hiyo 70,000 mnaweza mkafanya jambo lingine na yakakuwa na hata hapo nyumbani akahudumia tena, bado ni familia tayari ishaunganisha.
Sawa? Umeelewa? Mimi kwa hapa sasa hivi upendo umepungua kwa sababu kashanikwaza.
Nampenda lakini.
Unaona hichi yani hichi alichokifanya ametudhalilisha. Sio, umenielewa? Pia amenidhalilisha mimi. Yeye kama mume wangu mtarajiwa ilibidi awasiliane na mimi. Ina maana mpaka kutoka Dar kuja hapa kwa kuwa alikuwa ameshafanyaje? Ameshajipanga. Sasa leo hii anaitwa, anaambiwa ile mahali iliyobaki iko wapi? Anajibu mimi sina. Unaona? Sasa yani neno sina yani inamaanisha nini? Na au kama angetumia busara, alipofika moja kwa moja angewafuata wazee. Bwana, mimi nimekuja hapa, lakini ukuja kwangu hapa kile kiasi nilichoahidi sijabeba, sina. Ila nikijaliwa tutalipana nyumbani. Lakini amekaa kimya mpaka shehe anaitwa. Unaona? Tunataka waanze nini hutuba hapa ya harusi, anaulizwa haya, kuna kiasi ambao ulikiahidi. Je, hichi kiasi umekibeba? Anajibu mimi sina. Sasa hapo kwa kweli yani mimi sijamuelewa mwenzangu. Na siwezi yani kusema eti swali ulioniuliza eti si nimempenda. Hilo swala naona kama vile kwangu bado limekuwa changamoto. Lina ukakasi, siwezi kulijibu kwa undani zaidi.
Eh? Bwana kaka, sawa, umeongea kitu kizuri, sawa. Yaani, tuongee kitu kiwanaume na watu wanakusikiliza na watu wanatamani kufahamu. Labda kuna kitu ambacho unahisi kipo nyuma ya hiki kitu ambacho kinaendelea.
Mimi nahisi labda mama mkwe wangu labda yani ana kitu ambacho anakitaka, labda kuna mwanaume ambaye kakazidisha mahali kubwa ndio maana anafanya hivi, au kuna mtu wao mwenyewe amemchagua ndio maana anafanya hivi, kwa sababu sio kawaida na haijawahi kutokea hiki kitu, ndugu mtangazaji, kusema kweli. Kwa nini sasa ananifanyia hivi? Na kama alikuwa hataki mimi nioe, basi angesema, mimi nisingesumbua familia yangu mpaka kufika huku, tumeharibu vitu vingi. Umeona? Kwa nini iwe hivi sasa? Na kama anataka hela, basi aseme aongezee zaidi ya 70,000. Umeona? Lakini 70 sio kikwazo. Unadhani ndugu mtangazaji 70,000 ndio kikwazo mimi nisimuoe yule? Eh? Sio 70 basi kutakuwa na mambo mengine au wanajua wenyewe, lakini mchezo wa kusumbana sumbana sio mzuri.
Sikiliza nikwambie. Kwanza naomba utengue hiyo kauli yako kusema eti sisi tumetumia gharama kubwa. Nyinyi mmetumia gharama kubwa ni ya nauli tu. Kumbuka sisi tumewalisha watu hapa. Umefika mwenyewe umeona. Tumepika sisi. Kumbuka ni ahadi, uliahidi. Uliahidi. Yaani wewe unachotakiwa ni kukubali sheria, ila huyu anachukulia ujeuri. Yaani hapa ananionyesha zai ilikuwa ni jeuri. Je, nitakapotoka hapa kwenda huko kwao itakuwaje? Kwa sababu mwanaume anatakiwa kujua wajibu wake mapema. Lakini huyo hayupo hivyo. Mimi nilijua pengine atazunguka akaongea na wazee wangu, unaona, bwana mimi nimekosea, naomba. Anajibu jeuri, yeye na familia yake wanajibu jeuri. Sasa mimi kama mimi siwezi kulichukulia hilo. Yaani siwezi eti nikaona wazazi wangu wanadhalilishwa eti kisa mimi. Hicho kitu hakiwezekani. Naomba akajipange kama yani hapa mimi naomba tu akajipange tena upya. Sio hili tena. Kwa leo naomba iishie hapa. Kama mimi ndo bibi harusi, nimesema hichi kitu hakitoendelea.
Haya bwana. Bibi harusi ndo kama hivyo ameamua kaka.
Mimi siwezi kupingana na wao ndugu mtangazaji, kwa sababu huyo mama mkwe ni mwanawe, kwa hiyo ndio kila kitu anapanga, sawa. Lakini japokuwa ningekuwa najua hii kitu kinatokea, ningekuja na marafiki zangu wa Manzese, wangekuwa wanapiga kelele tunamtaka mke wetu, na mlango wangevunja wangembeba. Lakini nimekuja peke yangu, lakini ningekuja na wale masela tunamtaka mke wetu, tunamtaka mke wetu, anaimba huko nje. Nadhani sijui mama mkwe angefanyaje, lakini nimetumia ustaarabu.
Wapigie simu waje na wewe na wapigie waje.
Wewe nitawapigia simu, si unavyotaka. Nitawapigia simu si unavyotaka.
Nimekuja kiustaarabu, nimekuja kibinadamu peke yangu kama peke yangu na familia ya kidini, lakini bado naonekana mimi ni mjinga ambaye nimepoteza muda. Anataka nimkosee heshima ili mradi asifike nyumbani kwangu. Na endapo mimi nikitoa 70,000, siku nimekubali kutoa 70,000, mkwe wangu asije kakanyaga nyumbani kwangu, kwa sababu nitakuwa sipokee, nitakuwa sipokee.
Sikiliza nikwambie baba. Yaani huko ulikofikia ni yaani huko ni kwingine. Sasa mimi ninachokwambia hapa ndoa haipo. Yaani ndoa haipo na hela zako tunazirudisha. Kwa sababu hicho unachokiongea sasa hivi, kwa nini unasema wazazi wangu wetu wasifike wakati ni kosa ni la kwako? Wazazi ndio walikuambia wewe kuwa uahidi. Wewe si ndio umeahidi? Kama mimi ametoka Dar es Salaam, amefika mpaka Iringa, alifuata nini? Alifuata nini? Sikiliza, mimi ninachosema ndoa hapa haipo. Si umenielewa? Mimi kama mke sipo kwenye hiyo swala, sipo, ndoa haipo.
Kaka, unampenda mwanamke na unaona familia yake jinsi ilivyo.
Mimi nampenda sana, ndio maana paka nimefika hapa ili mradi mambo mengine yapite, lakini ingawa simtaki mimi nisingeweza kufunga nao ndoa, ningemchezea tu, ningemwacha, lakini sitofahamu ambayo inatokea hapa. Yaani nataka mimi narudia vile mtangazaji, sitaki niwavunjie heshima katika familia yao. Kesho na kesho kutwa waje kunilaumu, sitaki hilo swala. Kama yeye anaungana na mamake, mimi nataka tu hela yangu ilipwe niweze kuondoka nilipotoka. Yaani hela yangu tu wailipe leo leo, ndugu mtangazaji, kwa sababu hata mimi wamenikosea heshima. Hata mimi wamenikosea heshima. Nataka hela yangu leo ilipwe hapa hapa, japokuwa ninampenda sana, lakini nimeshindwa, najaribu kujitetea, natunisha mabavu yote, lakini bado hataki kunielewa. Na mke wangu pia huyu kaungana na mamake, mke wangu mtarajiwa. Unadhani mimi napita vipi?
Mimi sio mkeo, mimi ni mchumba tu. Bado hujawa, yani neno la mke livunje. Wewe umesema umetoka kwenye mazingira sio ya dini. Kwa nini unaniita mimi mkeo? Mimi nimekuitikia wewe? Umevunja goti kwangu? Sasa hicho unachokiongea sicho.
Hebu ngoja, tunataka tufahamu. Hebu bwana kaka, unapoona tunataka tufahamu mwanamke huyu unamuoa, unamfahamu, ulishaikuwa naye kwenye uchumba labda? Kwa sababu tunaona sasa hivi vijana wengi wanaanza kuwa na uchumba kwanza na huyo mwanamke, wengine wanaishi pamoja kwanza kwa muda. Hii kwako iko vipi? Unamtambua vizuri huyu mwanamke?
Ona kichaka ya kambani.
Ndugu mtangazaji, kusema kweli mimi sijawahi kukutana naye hata kimwili, kwa sababu so kwamba kaniambia mpaka tufunge ndoa, na kweli mimi nimetimiza hiyo azma mpaka kufika hapa. Nimetii kiasi gani, sijawahi kuona mwili wake, sijawahi kumcheza mwili wake, kusema kweli ndugu mtangazaji. Nimekuja kwa heshima yote na protocol na alivyotaka yeye mwenyewe, lakini protocol yangu yote inaonekana leo haina maana, kwa sababu nimekizi vigezo vyote vya dini. Nifunge ndoa ndio hilo jambo liendelee, lakini bado mtu gani huyo sasa hivi? Kuna mtu huyo sasa hivi eh? Lazima mtu akipata mwanamke kama huyo lazima aone kilichokuwa ndani ya kiroba ni nini, ni matambala au nini. Lakini mimi sikufanya hivyo, nimemsikiliza kwa kuwa nampenda. Kwa nini sasa na yeye alibadilika nifanyie hivi? Kwa nini?
Sawa. Unahisi ukitoa hiyo 70 ambayo imebakia kutakuwa na tatizo?
Unaweza ukatoa 70 afu ikawa na matatizo mengine, kwa sababu kwa akili ya ziada na akili ya binadamu kweli, hata wewe ndugu mtangazaji, kweli mwanao kabisa ushindwe aolewe kwa ajili ya 70,000, kweli wewe inakuingia sana akilini. Labda kuna tatizo lingine, hapo ukamaliza 70,000 afu akakwambia tena, wewe bwana, tunakuangalia mkwe una kichogo, uoe binti yetu mpaka nikapunguze kichogo. Haya, wapi na wapi? Hivi vitu vitatokea hapa, maana kinaangalia mguuni kidole kimekatika mpaka nikafanyie surgery. Hawa watu hawatabiriki, ndugu mtangazaji. Naweza nikamaliza, lakini wakakuzushia neno lingine, wakwambia huwezi kutembea vizuri. Haya, wapi na wapi? Kwa hiyo nimeona tu mkanganyiko ambao familia hii inayo, lakini ningegundua tokea mwanzo mimi nisingefanya haya yote. Na ninajuta, yaani ninajuta sana.
Yaani unajua unachekesha sana wewe kaka. Maana sasa inabidi yani unaonyesha ule uhalisia wako. Kwa hichi unachokifanya hapa ni kuonyesha ule uhalisia wako.
Rangi zake umeanza kuzijua.
Si umenielewa? Kwa sababu hichi ulichokifanya umeniaibisha mimi. Si unanielewa? Yaani hichi ulichokifanya hapa umeniaibisha mimi. Wewe kumbe pesa unayo, ila ulikuwa unakuja kujaribu. Yaani unagusa, yani unagusa kwanza hii familia ipi inalala au inaamka. Sasa hii familia imeamka tokea jana, haijalala. Si unaelewa? Na mimi ni mwanamke ambaye najitambua.
Mwanamke wa shoka.
Mimi najitambua. Yaani ninachokwambia ndugu mtangazaji, yaani mimi najitambua. Mpaka ananifanya nikosee. Mimi najitambua na nasimamia haki. Kwa sababu hapa ninachokiongelea ni haki ambayo wewe mwenyewe ulikiri. Kwa hiyo hata ungekuwa polisi, wewe leo ni uko ndani kwa sababu ulikiri kuwa hiki kitu utakifanya. Kwa nini leo uje kugeuka? Alafu unasema eti kwa sababu tu 70,000. Unajua hiyo 70,000 yako mimi naweza kukutumikia vitu vingapi kwako? Kwako unaiona ni ndogo sana. Na wanaume tunaona madada zetu waliotangulia mpaka sasa hivi hawajamaliziwa mahali zao, kwa sababu tulishajizoesha. Mtu anatoa shilingi 10,000 anakwambia shilingi 2,000 nitakuja kuleta, mwisho wa siku hajaleta, mpaka mtu unakufa. Unataka siku ya kufa ndio ulete hiyo hela? Sasa mimi sikubali, nataka pesa yangu yote. Ukishamaliza 70,000 ndipo tuanze sasa mkakati wa kukaa tena mimi na wewe wa harusi. Nadhani hapa harusi imevunjika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hatari sana kaka, unasikia unarudi Dar es Salaam bila mke.
Sawa ndugu mtangazaji, lazima mimi nikubali kwa sababu mimi nadhani hapo nje sijui wamenishikia panga, sijui wamenishikia mashoka maukwe, sijui. Lakini sasa inabidi mimi nirudi tu nikapangane na ndugu zangu. Kama 430,000 watalipa sawa. Kama mimi nitatoa 70,000 je kuchukua mtarajiwa wangu sawa. Mimi sina kipingamizi kwa hilo, kwa sababu
Kwa unachokiona kwamba sawa, mke utaendelea naye sawa, kwamba haya hiyo 130,000 wasiporudisha, wewe unaweza kaendelea na huyo mwanamke kwa jinsi unavyoona hizo tabia.
hilo lipo moyoni mwangu, siwezi kusema hadharani kwa sababu kila kitu ukisema hapa hadharani, kwa sababu mimi pia na wazazi wangu nimezaliwa.
Ndio sema tujue.
Kwa hiyo kama na wazazi wangu wamezaliwa, acha tukajadili hili swala na wao wanipe akili nyingine ambayo chanya, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuamua, kwa sababu wao washani.
Ni kama umekuwa na mkangaifu fulani, yani kama umechanganyikiwa hivi na kwa hichi kitu ambacho kinaendelea.
Yaani hapa ndugu mtangazaji, sielewi kwa sababu nilijua leo narudi na mwenzangu nyumbani, sawa. Kwa hiyo imetokea sitofahamu na wamebadilikia sana. Kwa hiyo mimi tu nimwambie Bi Farida.
Bwana, sisi kazi yetu ni kusuluhisha mambo yaendelee. Bwana, kama unampenda mpenzi wako unataka kumuoa, hebu mshikane tu mkono, hata mpige busu, hata shavu.
Mama yake kashasema hamtaki. Mama yake huyo mwanamke kashasema mwanangu hamtaki, usimpe mkono mwanangu.
Mpe mkono basi.
Usimpe mkono.
Mkono wa mapatano, mkono wa nini?
Ni mapatano.
Mapatano gani wakati mimi huyu bado hatujafikia mwafaka wa mapatano? Mimi siwezi kumpa mkono.
Bi Farida, nipe mkono basi.
Siwezi. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Kwenda wewe.
Mimi siwezi kukupa mkono kwa sababu bado hujawa mume wangu mtarajia. Yaani wewe ni mume wangu mtarajia, sio mume wangu wa halali. Nitakupaje mkono?
Rudisha
Na sijafikia mwafaka.
mwanamke asiye na adabu kama
Mimi ninachokiona hapa, naona kama vile tumemaliza. Kama yeye ana lingine la kuongea, lakini mimi siwezi kumpa mkono. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa bwana. Basi tutaendelea na tunasikia sauti hapo za nyuma za familia ya mwanamke, familia ya mwanaume, wote wanaongea na kila mmoja, basi tutasikiliza maoni yao wanavyosema. Haya.